EWURA CCC hili ni baraza muhimu linalotoa sauti kwa watumiaji wa huduma za nishati na maji, na lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa maslahi ya watumiaji yanalindwa na kutetewa, hasa katika muktadha wa huduma za umeme, maji, mafuta ya petroli pamoja na gesi asilia. Baraza hili lilianzishwa chini ya sheria ya Mamlaka ya Udhibiti ya Huduma za Maji na Nishati, kifungu namba 30 sura namba 414.
Nikiwa kama mwanachama wa EWURA CCC ninafanya kazi muhimu katika kutoa elimu juu ya matumizi sahihi ya nishati pamoja na maji. Nimejitahidi kutoa elimu kwa wanafunzi wenzangu, walimu pamoja na jamii inayonizunguka juu ya haki na wajibu wa mtumiaji pamoja na matumizi sahihi ya nishati pamoja na maji kupitia shughuli za uelimishaji na kampeni za uhamasishaji. Ninafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba ankara za huduma hizi zinapungua hasa hapa maeneo ya shuleni kwetu. Kwa mfano, tumeanzisha utaratibu wa kuhakikisha kwamba mabomba yote yanafungwa na taa zote zinazimwa kwa wakati na kuhakikisha matumizi bora ya huduma hizo za nishati pamoja na maji katika mazingira hapa shuleni kwetu.
Elimu ya EWURA CCC imeweza kusaidia sisi katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kama mnavyoona, mazingira yetu ya Galanos Sekondari yanapendeza, na mazingira haya huwa tunatumia sisi wenyewe wanafunzi katika swala zima la kujisomea na hata muda mwingine kuweza kupata kivuli.
Shukuru, mimi ni mwalimu mlezi wa klabu ya EWURA CCC. Lakini pia nashukuru uwepo wa klabu yetu katika shule yetu ya Galanos, kwani wanafunzi wengi walielimishwa juu ya utumiaji wa nishati ya umeme pamoja na matumizi ya maji. Na klabu yetu hii imezinduliwa mwaka 2015. Baada ya klabu hii kuzinduliwa katika shule yetu, kusema kweli matumizi mengi tumenufaika nayo kutokana na matumizi ya mazuri ya maji pamoja na nishati ya umeme. Wanafunzi wengi walielimishwa juu ya matumizi ya maji na waliambiwa kila tone ina thamani. Kwa hiyo walielimishwa na kutupelekea shule yetu inufaike kwa matumizi madogo ya gharama ya ulipaji wa maji pamoja na umeme. Hivyo tunashukuru jamii imeelimishwa na wanafunzi wao wanaporudi nyumbani kwao pia wanasaidia wazazi wao katika kutumia vizuri maji pamoja na umeme. Asante.